Rahisi kwa serikali kuweza kutekeleza kwa mafanikio mipango mikuu ya maendeleo ikiwa ni pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050 na mpango wa maendeleo wa miaka 5 yani ZADEP. Kwa hivyo nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwenu ndugu wananchi kwa kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano wetu, huku tukizingatia utekelezaji wa dhana ya serikali ya kuleta maridhiano na kuhakikisha tunaondokana na mambo yote yanayoweza kuleta chuki na ubaguzi. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kila mmoja anachangia maendeleo yetu na ananufaika kwa rasilimali zilizopo na matunda ya mapinduzi. Ndugu wananchi, kuwepo kwa amani na utulivu nchini kumewezesha serikali kupata mafanikio ya kuridhisha katika ukuaji wa uchumi kutokana na kuongezeka kwa uwekezaji, usafirishaji wa mazao ya karafuu na mwani, ujenzi wa miundombinu na uimarishaji wa huduma za jamii zikiwemo elimu na afya. Kiwango cha ukuaji wa uchumi wetu hadi mwaka 2021 kilikuwa wastani wa asilimia 5.1, ambao ni mkubwa ikilinganishwa na asilimia 1.3 kwa mwaka 2020. Aidha, kasi ya mfumuko wa bei imeendelea kudhibitiwa kwa mwaka 2022 hadi kufikia asilimia 5.08 na kuendelea kubaki kwenye tarakimu moja. Serikali imekuwa ikiendelea kuchukua hatua mbalimbali za kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei ili wananchi waendelee kupata huduma kwa gharama nafuu kwa kufidia na kutoa bei elekezi kwa bidhaa muhimu. Kufikia mwezi wa Disemba 2022, serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 21.5 kudhibiti ongezeko la bei za mafuta nchini. Hali hii imetokana na vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine vilivyosababisha kuongezeka kwa gharama za usafirishaji na kuongezeka kwa bei za bidhaa za mafuta na chakula duniani. Ndugu wananchi, mafanikio makubwa yameendelea kupatikana katika ukusanyaji wa mapato, ambapo katika mwaka wa 2021/22 mapato ya ndani yalikuwa shilingi bilioni 908.6 ikilinganishwa na shilingi bilioni 712.4 katika mwaka wa 2020/21. Kiwango hiki ni ongezeko la shilingi bilioni 196.1 kutokana na jitihada zinazoendelea kufanywa na serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Zanzibar na Mamlaka ya Mapato Tanzania za kuongeza uhamasishaji wa ulipaji kodi, usimamizi na ufuatiliaji wa mapato ya serikali. Tuna matarajio makubwa ya kiwango cha makusanyo kuendelea kupanda. Ndugu wananchi, tumeendelea kupata mafanikio katika jitihada zetu za kukuza uwekezaji nchini. Hadi kufikia mwezi huu wa Januari, jumla ya miradi 215 imesajiliwa na Mamlaka ya Kukuza Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA. Miradi hiyo ina thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.26 na inatarajiwa kutoa fursa za ajira zaidi ya 13,000. Vilevile ZIPA imeweza kusajili miradi ya uwekezaji katika visiwa 16 vidogo vidogo yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 377.5. Kwa kuwa wananchi wana mchango muhimu katika kuimarisha uchumi, serikali imezingatia haja ya kuinua hali zao za maisha kwa kuwawezesha. Serikali kupitia programu zake mbalimbali imeweka utaratibu wa kuwawezesha wananchi kwa kuwapatia mikopo isiyo na riba. Hadi mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka wa 2022, kupitia fedha za ahueni ya Uviko 19, serikali imetoa jumla ya mikopo 2625 yenye thamani ya shilingi bilioni 16.8 kwa wananchi Unguja na Pemba. Mikopo hiyo imewanufaisha wajasiriamali na wafanyabiashara wanaojihusisha na shughuli mbalimbali zikiwemo bodaboda, kilimo, ufugaji wa wanyama na nyuki, wachongaji mbao, wachomaji vyuma, wauzaji wa vyakula na watu wanaojihusisha na kazi za mikono. Ndugu wananchi, katika kuhakikisha wafanyabiashara wadogo wakiwemo wajasiriamali wanaojihusisha na shughuli mbalimbali wanapata maeneo mazuri ya kufanya kazi zao, serikali kupitia fedha za ahueni ya Uviko 19 imejenga jumla ya vituo vya wajasiriamali 14 katika wilaya zote za Zanzibar.
Mradi huo wa vituo vya wajasiriamali hadi sasa umegharimu jumla ya shilingi 16 bilioni. Jumla ya wajasiriamali 6800 wa makundi mbalimbali watanufaika moja kwa moja kwa kupata sehemu za kudumu za kuendesha biashara zao. Aidha, kazi ya ujenzi wa masoko ya Mwanakwerekwe, Jumbi na Chuini imeshakabidhiwa kwa wakandarasi wa idara maalum za SMZ ili kuendelea na ujenzi. Kadhalika, matengenezo makubwa yanaendelea ya soko kuu la Darajani ili kurudisha haiba ya soko hilo ambayo ni miongoni mwa vivutio vya mji mkongwe wa Zanzibar. Katika kukabiliana na changamoto ya ajira hasa kwa vijana, serikali katika kipindi hiki cha miaka miwili imeanza kuchukua hatua mbalimbali. Kwa upande wa ajira serikalini, tayari tumeanza kuajiri katika sekta za afya na elimu. Jumla ya nafasi za ajira 1029 zimetolewa kwa mwaka wa 2021 2022. Aidha, vibali 2355 vimeshatolewa na Tume ya Utumishi na hivi sasa hatua mbalimbali za kuajiri watumishi hao wapya zinaendelea. Ndugu wananchi, mafanikio makubwa yamepatikana pia katika ujenzi wa miundombinu ikiwemo viwanja vya ndege, barabara na utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kuziimarisha bandari zetu. Kazi za ujenzi wa barabara za ndani kwa kiwango cha lami zenye urefu wa kilomita 275 unaofanywa na kampuni ya Acer inaendelea katika maeneo mbalimbali nchini. Aidha, serikali imeshatiliana saini mkataba na mkandarasi wa ujenzi wa barabara za mijini zenye urefu wa kilomita 109 pamoja na madaraja mawili ya juu katika maeneo ya Mwanakwerekwe na Amani. Aidha, kwa lengo la kuondoa tatizo la kukosa eneo la kisasa la maegesho na kituo cha mabasi yanayobeba abiria katika mji wa Zanzibar, serikali kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii hivi karibuni itajenga kituo cha mabasi Kijangwani pamoja na maegesho ya kisasa katika eneo la viwanja vya Malindi. Ni matarajio yetu kuwa miradi hii ikikamilika itaondoa usumbufu wanaopata wananchi hivi sasa na pia utaimarisha haiba ya mji wetu. Kwa upande mwingine, serikali imeshatiliana saini na mkandarasi wa uwanja wa ndege wa Pemba pamoja na ujenzi wa barabara za Tunguu hadi Makunduchi, Fumba hadi Kisauni na Chake Chake hadi Mkoani. Kwa upande wa bandari, mpango mkuu kwa ajili ya ujenzi wa bandari jumuishi ya Mangapwani umekamilika na serikali hivi sasa inakamilisha mkataba na mbia wetu wa mradi huo ili kuhakikisha mradi huo unatekelezwa kama inavyotarajiwa. Vile vile kazi ya uimarishaji wa bandari za Mkoani na Shumba kisiwani Pemba inaendelea. Ndugu wananchi, juhudi kubwa imefanywa na serikali katika kuziimarisha huduma za jamii ikiwemo afya, elimu, umeme na upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo yote ya Unguja na Pemba. Kwa upande wa huduma za afya, serikali imeimarisha miundombinu ya afya kwa kujenga hospitali mpya 10 za wilaya na moja ya mkoa katika mkoa wa Mjini Magharibi, pamoja na kuboresha huduma zinazotolewa katika hospitali na vituo vya afya. Hospitali za wilaya zimewekewa vifaa vya kisasa vya uchunguzi wa magonjwa na mifumo ya kidijitali ili kutoa huduma zilizo bora zaidi kwa wananchi. Sambamba na hatua hiyo, serikali inaendelea na hatua ya ujenzi wa hospitali ya mkoa wa Mjini Magharibi katika eneo la Lumumba. Aidha, dhamira ya kujenga hospitali kubwa ya rufaa huko Binguni, mkoa wa Kusini Unguja, imefikia hatua nzuri. Kadhalika, serikali inatarajia kufanyia ukarabati mkubwa wa hospitali ya Mnazi Mmoja pamoja na kujenga majengo mapya kwa ajili ya hospitali hiyo ili kuimarisha huduma za hospitali hapa nchini. Kwa lengo la kuimarisha huduma katika sekta ya afya, hivi karibuni serikali imeajiri watumishi wa sekta hiyo 815 zikiwemo nafasi 38 kwa ajili ya ajira za madaktari bingwa kutoka kada tofauti za sekta ya afya. Ndugu wananchi, kwa upande wa sekta ya elimu, serikali imefanya juhudi kubwa katika kuimarisha elimu nchini kwa kuzingatia umuhimu wake kwa maendeleo ya taifa na ustawi wa wananchi mmoja mmoja. Kwa lengo la kuondoa msongamano wa wanafunzi madarasani na kuimarisha mazingira ya kujifunza na kufundishia, kwa mwaka mmoja uliomalizika, serikali imejenga jumla ya skuli mpya za ghorofa 9, Unguja na Pemba, pamoja na madarasa 811 mapya yakiwemo yale yaliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi. Aidha, serikali imejenga vyoo 1693 na kukarabati skuli 24 za zamani. Skuli zote mpya zimepatiwa vifaa vya kusomea pamoja na madawati ili kuwawezesha wanafunzi kujifunza katika mazingira yaliyo bora. Hivi sasa serikali inaendelea na matayarisho ya ujenzi wa skuli nyingine mpya zikiwemo skuli za ghorofa itakayokuwa na dakhilia katika eneo la Mfeneseni mkoa wa Mjini Magharibi. Aidha, tunajiandaa kufanyia matengenezo majengo ya skuli zote za zamani na kujenga vyuo vya mafunzo ya amali kwa wilaya zote ambazo kwa sasa hazina vituo hivyo. Juhudi hizi zinakwenda sambamba na kutoa ajira za walimu hasa wa masomo ya sayansi na hisabati ili kukabiliana na changamoto ya uhaba wa walimu iliyopo. Ndugu wananchi, serikali inafanya jitihada kubwa za kutekeleza miradi ya maji kwa kutambua umuhimu wake kwa maisha yetu. Katika kipindi cha miaka miwili, serikali imechimba jumla ya visima 102. Visima 64 ni vya mradi wa Exim Bank ya India wenye lengo la kuimarisha upatikanaji wa huduma za maji safi na salama katika maeneo mengi ya mkoa wa Mjini Magharibi. Visima 38 vimechimbwa kupitia mradi wa Ahueni ya Uviko 19 ambapo 19 kati ya hivyo vimekamilika. Ujenzi wa matangi 10 ya kuhifadhia maji yenye ujazo wa lita milioni 1 kwa kila moja umefikia wastani wa 70% na ujenzi wa vibanda 52 vya kuhifadhia mitambo ya pampu uko katika hatua za mwisho. Kazi ya ujenzi wa matangi 15 ya kuhifadhi maji kupitia mradi wa Exim Bank imefikia 68%, lina ujazo wa lita milioni 32.5. Vile vile kazi ya ulazaji wa mabomba ya usambazaji maji ya mradi huu imefikia 61%, ambapo pia kazi ya uhakiki wa ulipaji wa fidia kwa waathirika wa mradi huu inakamilishwa ili wahusika waweze kukabidhiwa fedha zao. Ndugu wananchi, huduma za umeme zina umuhimu mkubwa kwa uchumi na maendeleo ya nchi na maisha ya watu ya kila siku. Kwa kutambua umuhimu huo, serikali ilifanya uamuzi wa kuwapunguzia wananchi gharama za kuunganisha huduma ya umeme kutoka shilingi 442,000 hadi shilingi 200,000. Katika kipindi cha miaka miwili, jumla ya wateja wapya 71,458 sawa na 86% ya lengo la kuwaungia wateja 83,400 walipata huduma hii. Aidha, jumla ya vijiji 152 sawa na 102% ya vijiji 149 vilivyopangwa kupatiwa umeme vimefikiwa na huduma hiyo. Kadhalika, jumla ya maeneo 173 kati ya 175 yenye umeme hafifu yameweza kuimarishwa kwa kuwekewa vifaa sawa na 99% ya malengo. Ndugu wananchi, hayo ni baadhi tu ya mafanikio tuliyoyapata ambayo nimeyazungumza kwa muhtasari, ingawaje kwa kila sekta kuna mambo mengi ya kujivunia kama yalivyoelezwa kwa kirefu katika taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025 katika kipindi cha miaka miwili. Aidha, tayari taarifa za mafanikio ya kila sekta, changamoto pamoja na namna serikali ilivyojipanga katika kipindi kijacho yameelezwa na waheshimiwa mawaziri na baadhi ya wakuu wa taasisi za serikali kupitia vyombo vya habari katika kuelekea katika maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi. Kabla sijamaliza risala yangu ya mkesha wa kuadhimisha sherehe za miaka 59 ya Mapinduzi, natoa shukrani kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ushirikiano mkubwa anaotupa katika kufanikisha majukumu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kadhalika nawashukuru viongozi wetu wastaafu kwa nasaha na ushauri wanaotupatia ambavyo vimeendelea kuwa ni dira ya utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa namna ya pekee nawashukuru wasaidizi wangu wakuu, makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais kwa jitihada zao katika kuwatumikia wananchi wa Zanzibar. Nawashukuru waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wa ngazi mbalimbali na watumishi wote kwa kutekeleza majukumu yao. Aidha, nitoe shukrani kwa viongozi wa mihimili yetu ya mahakama na Baraza la Wawakilishi kwa namna wanavyoisaidia serikali katika utekelezaji wa majukumu yake. Kadhalika, nawashukuru wadau wetu wote wa maendeleo wakiwemo nchi rafiki, sekta binafsi, wafanya biashara, vyombo vya habari, asasi za kiraia na jumuiya za kimataifa ambao kwa namna moja ama nyingine tumeweza kushirikiana nao katika utekelezaji wa majukumu ya serikali. Ndugu wananchi, nahitimisha kwa kutoa shukrani nyingi kwa chama changu cha Mapinduzi na wananchi wote kwa namna mlivyotupa ushirikiano wa kila hali na kudumisha amani na kuiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake hadi tukaweza kuyafikia mafanikio niliyoyabainisha. Na vishukuru pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kutekeleza vyema majukumu yao na kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani. Tumuombe Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Atuwezeshe kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa mafanikio zaidi. Nikutakieni nyote maadhimisho mema ya miaka 59 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar na kheri na baraka za mwaka mpya wa 2023. Mapinduzi daima. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.